Karibu kwenye Talk na JS, na leo nipo hapa kukufahamisha mambo matano ambayo Harmonize anapaswa asiyafanye kabisa kwenye harakati zake za kuendelea kupambana na muziki. Nafahamu watu wengi mnampenda sana Harmonize and of course anafanya vizuri sana. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Naitwa JS na hii ni Talk na JS. Sasa Harmonize ni msanii mzuri. Jambo la kwanza ambalo anatakiwa asilifanye, kwanza kabisa asishindane na Diamondplatnumz. Kwa shabiki yake nafikiri tunaweza tukaungana hapo kupitia kwenye sehemu ya comment. Harmonize kushindana na Diamondplatnumz imekuwa ni jambo ambalo linaweza likampotezea yeye mashabiki, lakini pia linaweza likamtoa kwenye njia ambayo anatamani kuifuata. Tunafahamu kwamba kama unashindana na mtu lazima ufuate kile ambacho yeye anakifanya, unaelewa. Kwa hiyo lazima ukimbizane pia na jinsi ambavyo yeye anatoa ngoma au anafanya trending story ambazo zinakuwa zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. So kama Harmonize akiendelea au akiamua kushindana na Diamondplatnumz, itakuwa ngumu sana kwake kuweza kufanikiwa kwenye kile ambacho anakitaka. Lakini jambo la pili, Harmonize anatakiwa kuwekeza hapa Tanzania kabla hajawaza kimataifa. Nafikiri tunaweza tukaelewana hapa. Maana yangu ni kwamba anatakiwa kwanza ahakikishe muziki wake umepenya kila kona, kila chocho, kila sehemu ambayo tunaifahamu, kitongoji, kijiji, wilaya, kata ya maeneo yote ya Tanzania, na watu wafahamu kuna msanii anaitwa Harmonize. Isitoshe tu kusema kwamba huenda kuna baadhi ya maeneo ambayo hawamfahamu Harmonize, kuna vijiji ambavyo hawamfahamu Harmonize. Kwa nini? Kwa sababu bado hajawekeza nguvu kubwa kwenye muziki wake hapa Tanzania. Na tukisema asiwaze kimataifa, maana yetu ni kwamba unaelewa, ukiwaza kimataifa na bado hujatoboa hapa ndani ya nchi yako, yani tunasema Tanzania, inakuwa ngumu sana zaidi kutoboa kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo inabidi kwanza awekeze muziki wake hapa Tanzania kwa watu mbalimbali, watoto, vijana na wazee waweze kufahamu, na kila eneo waweze kufahamu kama kuna msanii anaitwa Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba kuna mstari mmoja uliwahi kuimbwa na msanii mmoja akasema kwamba watoto wanamfahamu zaidi Dai na Joti kuliko hata Kikwete. Nafikiri utakuwa unaikumbuka hiyo line ambayo iliwahi kuimbwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba inabidi awekeze mziki wake, aweze kuwagusa, kuwakamata watu mbalimbali wa nchi ya Tanzania, na hivyo basi akiamua kupiga step sasa ya kwenda mbele kwa kuwekeza sasa kimataifa zaidi, inaweza ikawa rahisi kwake kwa sababu tayari atakuwa amewafanya Watanzania wote waamini katika yeye na wanakuwa wanafahamu kile ambacho yeye anakifanya, na hivyo inakuwa rahisi zaidi kutoboa. Nafikiri tutaendelea kuungana hapo kwenye sehemu ya comment. Hilo ni jambo la pili. Hii ni Talk na JS. Kama kawaida tunazungumza na mashabiki, nafikiri mna sehemu yenu ya kuzungumza na mimi kwa kuandika hapo kwenye comment. Mimi nitapitia comment zenu then tutaendelea kuchati. Jambo la tatu ambalo Harmonize anatakiwa asilifanye na asithubutu kabisa, anatakiwa kwanza asifanye kiki ambazo hazina faida. Unaelewa? Yaani kuna kiki ambazo kiukweli muziki wa Tanzania bila trending story inakuwa ngumu sana. Yaani lazima watu watengeneze some stories, watengeneze kiki ili waweze kufika sehemu ambayo wanataka kufika. Na hiyo imekuwa ikifanywa mara kwa mara na wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakipambana katika kuweka muziki wa Tanzania uweze kufika mbali. Mfano mdogo ambao unaweza nikashare na wewe, lakini pia na wewe unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment, Harmonize kutoka na Kajala ni trending story na ni kiki ambayo katika namna moja ama nyingine iliweza kuchafua upande wa Harmonize. Tuseme tu kwamba ni Mungu alikuwa kwa Harmonize, na ndio maana hata baada ya hizo story kuweza kutokea zimeweza kupita tu kama upepo na Harmonize akaonekana yuko salama na hakuweza kukutwa na jambo lolote baya, kwa sababu kuna story ambayo ilihusisha yeye kumtaka mtoto wa Kajala. Kwa hiyo ni story ambayo ilikuwa mbaya kwake, na kama ingekuwa ni mataifa ya wenzetu kama Marekani huko, tunafahamu jinsi ambavyo wanafuatilia sheria sana. Mtu kampiga paka wake tu nyumbani, ikawa kesi kubwa, akafunguliwa mashtaka. Kwa hiyo unaelewa sasa jinsi gani ambavyo wenzetu kule wanachukulia mambo kwa uzito. So kwa hii ya Harmonize kuonekana tu anaomba videos, anamuomba mtoto wa Kajala video na vipi na vile, tayari ni kumdhalilisha na kufanya kinyume na tunafahamu haki za kibinadamu zaidi. Kwa hiyo huenda ingekuwa mbaya zaidi kwa Harmonize, lakini kwa sababu ni Tanzania, mambo yalikuwa Tofauti na kila nchi na sheria zake. Lakini pia kingine ni kwamba kiki ya Harmonize na Kajala kwa Harmonize huenda ilikuwa haina faida kabisa, kwa sababu Kajala ni mrembo ambaye tayari kwenye kuzungumziwa alikuwa amepoteza ile ramani, ile chachu, mashabiki wengi walikuwa wamemsahau, na hiyo inatokana na yeye kukaa ndani kwa muda mrefu kutokana na kesi ambayo alikuwa nayo. Lakini pia amekuja, upepo umebadilika, kila mmoja anatengeneza story zake na kila mmoja ana trend katika namna yake. Kwa hiyo kwa Harmonize kudate na Kajala katika trending story kwenye kiki ambayo aliamua kuitengeneza ilikuwa inamuinua Kajala. So hatufahamu labda aliweza kulipwa pesa ili kuweza kufanya hicho kitu na vitu kama hivyo. Tunafahamu saizi drama nyingi mtu anapewa pesa anafanya drama, kwa hiyo anakuwa amefaidika. So ni jambo ambalo pia kwa Harmonize kwa sasa inabidi aliangalie kwa undani zaidi kwamba anapotaka kufanya trending story yoyote ambayo ni kiki, basi angalie ina manufaa gani kwake, ina faida gani kwake, ni kitu gani ambacho itamuongezea au itapunguza. Kwa hiyo kama kuna faida kubwa zaidi anaweza akafanya, lakini kama hakuna faida basi kwa sasa asifanye. Jambo la tatu, kwa mashabiki wa Harmonize tunaweza tukaungana kwa pamoja. Harmonize kwanza anatakiwa awe na ratiba nzuri, umeelewa? Haya ni mambo ambayo kiukweli anatakiwa asiendelee kufanya kama kutoa nyimbo holela, kiholela bila kuwa na ratiba, na anatakiwa awe na target pia nzuri ya kuachia nyimbo kabla hajafanya mambo yake. Tunaona ameachia Bakhresa, kuna nyimbo hapo katikati ameachia nyimbo ambazo huenda zikawa ni nyimbo ni bonus track, lakini zinamfanya mashabiki labda wachoke kumsikiliza, unajua. Lakini akiwa na ratiba ambayo inaweza ikamfanya yeye akawa tulimuona amesema kila mwezi atakuwa anaachia ngoma, lakini tunajua Harmonize huwa anasema then mambo yanakuwa hayawi kama ambavyo yanakuwa. Kwa hiyo ni msanii mzuri ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anatakiwa asivifanye na afanye tofauti na kile ambacho anakifanya ili aweze kuwakosha zaidi mashabiki zake na kuwafanya mashabiki zake zaidi waendelee kumfuatilia kwa kasi zaidi. Unapotoa nyimbo kila mara, labda nyimbo ya kumwimbia mtu, nyimbo ya kuburudisha tu ambazo tunaziita ni bonus track, kwa kweli zinakuwa hazina faida, lakini pia mashabiki wanaweza wakakuchoka wewe kwa sababu wanaendelea kukusikiliza kila mara. Umeelewa bana? Ndio maana hata kwenye taarifa ya habari wale watangazaji huwa wanabadilishwa. Jumatatu mpaka labda Jumatano ni watangazaji wa aina fulani, lakini pia Jumatano, Alhamisi mpaka Jumapili kuna watangazaji wengine, au sio? Wakiwa wale wale watu wanawachoka. Lakini jambo lingine na la mwisho ambalo Harmonize anatakiwa aliangalie katika jicho la tatu, asijihusishe na madawa ya kulevya. Wasanii wengi wamepotea na tumeona pia, tunaziona video zao ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na ni video ambazo zimekuwa zikiwaonyesha wasanii hao baada ya ukimya wa kipindi kirefu, unawakuta tayari wamesha potea kabisa kutokana na utumiaji wa madawa ya kulevya, kitu ambacho sio sahihi kwa Tanzania, lakini pia sio sahihi kwenye mwili wa binadamu. Na wengi tumewaona jinsi ambavyo ukikutana naye, jinsi alivyo kiukweli anakuwa hana ramani kabisa, na hii inatokana na msongo wa mawazo. Unajua wasanii ni watu ambao wanakuwa famous sana, wanafahamika na watu mbalimbali. Kwa hiyo inapotokea changamoto yoyote, labda hana pesa na vitu kama hivyo, inaweza ikawa inamuumiza kwenye moyo wake, kwa nini sina pesa alafu na jina kubwa. Kwa hiyo ili kutuliza hizo stress za msongo wa mawazo na kukosa kitu fulani, wengine wanajiingiza sasa kwenye madawa kama hivi ya kulevya, na sasa hiyo inamharibia akili yake na anapoteza, ana lose concentration ya kufikiria muziki wake na kufanya kazi zaidi. Na ni changamoto kubwa sana, tunafahamu vijana wengi wanakuwa wana expect vitu fulani, lakini anapokikosa sasa, ili kutoa hiyo stress, unajikuta anaingia kwenye madawa ya kulevya, utumiaji wa pombe, bangi na vitu kama hivyo. Kwa hiki Harmonize hapaswi kabisa kujihusisha na hilo swala, kwa sababu itampotezea yeye kufikiria hata hiko kidogo ambacho anakifikiria kiweze kumpa ugali wake, lakini pia kiendelee kumtangaza kwa mashabiki zake. So hayo ni mambo matano ambayo nimekusogezea hapa ambayo Harmonize Konde Boy kutoka Mtwara anapaswa ayazingatie sana kwa ajili ya kuleta chakula kizuri, burudani nzuri kwa mashabiki zake. So next time kwenye Talk na JS Ni kitu cha msingi sana. Hiki tunamaliza na wewe. Kuna haja ya Harmonize kutafuta meneja mwingine? Next kwenye Talk na JS tutazungumza hili swala. Niachie comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, kwa sababu ndo sehemu sahihi ambayo utapata kuzungumza na mimi, tukazungumza vizuri, tukajadili vizuri na tukaleta hiki kizuri ambacho tunakuletea sisi hapa kila siku. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Bongo Touch ndio tunapatikana hivyo. My name is JS.